Sasa ulisema unataka nyumba kule chini, tumeangalia nyumba hamna. Kwa hiyo imebidi nimpitie mfanyakazi mwenzangu hapa hivi. Huyu anaitwa afisa makazi. Anaitwa Steven, yani kwa lugha nyepesi ambayo mmezoea kuita nyie ni dalali. Kwa hiyo ni dalali Steven, naye tutakuwa naye pamoja kwenye huu msafara kwa ajili ya kutafuta nyumba.
Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Mbona unatafuta nyumba? Umepata.
Okay, sasa unataka vyumba vingapi?
Mimi nilikuwa nataka nyumba na sebule tu, yani chumba kimoja na sebule. Mimi niko mwenyewe.
Okay, sasa kuna nyumba moja tunayo pale juu. Kwa sababu kuna ka distance kidogo ikabidi tuchukue bajaji. Huyu bajaji mtawezana, utakuwa unamlipa tu nauli yake, ni sio expensive sana. Kwa hiyo atatupeleka kule hivi then utamfidia tu kiasi chake tu kidogo. Sisi tumeelewana? Hatuna muda wa kupoteza. Ngoja.
Unataka sehemu iliyopoa isiyokuwa na kelele au unataka sehemu yenye kelele?
No, mimi ni mtu wa utulivu sana, kwa nahitaji nyumba ambayo imetulia kabisa kabisa.
Maana
Basi umepata basi.
kuna nyumba moja kule utakuwa karibu na wasanii, sema wanashuti shuti sana makelele usiku.
Watamsumbua.
Ila kule kwa maproducer kule.
Wala piga piga mziki usiku, itakuwa kazi wewe.
Kwa hiyo tumpeleke kule kwa wachungaji kule.
Huku karibu na kwa Kibonge.
Eh.
Okay. Ya, kule na nyumba. Kule na nyumba ya.
Okay. Watu kupeleke kule. Nani? Bajaji njoo mara moja, njoo.
Njoo kaa.
Sasa situondoke.
Wewe ingia kwenye bajaji kabisa tunakuja.
Kaa mara moja, kaa mara moja. Tunakuja.
Njoo.
Changamka na wewe ndugu yangu. Vipi babu?
Vipi?
Umesikia? Sasa hapa kuna yule jamaa.
Ah, hem ngoja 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 nielekeze huyu hapa. Ngoja wewe, mimi nakujua.
Mimi nikikuelekeza na nini?
Ah, hem tulia, mambo yako mimi najua. Nielekeze.
Unajua nini? Wewe mtu umeleta upewe hela unasema nini?
Tulia basi nielekeze.
Yaani nikuelekeze mimi nini?
Sana wewe Steve unaanza kuongea kwa sauti mwisho jamaa asikie.
Umenileta wewe, umenileta huyu.
Eh bwana, ongea naye.
Hebu ongea mwanangu, nakusikiliza.
Mimi sikuwezi wanani wewe. Kila siku oh, sasa mimi nikikuelekeza na nini?
Basi unifanyia dili ile tukapata hasara, hebu kausha.
Bwana wewe, mpumbavu siongea na mimi, ongea na huyo huko.
Nielekeze.
Sikia. Unamwona ule nani yule Tide baba kumbe ndo wewe. Yule jamaa yule ambaye tuko naye pale tumemkuta pale.
Toa mkono basi karibu yangu.
Unaona yule tuko naye pale? Yule bwana anatafuta nyumba ya kupanga. Sisi hatuna nyumba, tumejifanya madala. Hatuna nyumba yoyote. Hapa lengo letu tunataka tumzungushe siku nzima. Hasa tukaanza tunapiga jela, tuna engo mbili. Tunataka tupate hela ya mguu na hela ya bajaji. Yaani
Tena unataka kutukusaidie maisha.
tulia sasa Steve.
Unakuwa hamna bwana.
Oh, tulia basi, mimi naongea na huyu huko.
Yeah, Steve utalia. Yaani kila kituo tukifika sisi tunamdai hela. Sio unanielewa? Akitoa hela 70% yetu, 30% yako, maana sisi tumetengeneza dili. Kwa hiyo tutamzungusha hata nyumba tatu za uongo. Alafu baada ya hapo tutajifanya tumekosa. Tunakuwa tushapiga hela ya nauli, tushapiga na hela ya mguu. Ushanielewa? Ujanja changamka.
Nakuelewa.
Ashaelewa, ushaelewa, ushaelewa.
Na ngoja basi kwanza, ngoja basi kwanza. Steve tulia basi kwanza.
Bwana maongezi ushaelewa bwana.
Sasa huyu jamaa akija kujua inaweza ikawa jao upande wangu.
Kujua nini? Wewe ndio umemleta, wewe ndio umemleta. Wewe ni
Tushai kupigwaga na Steve, anajua huyu.
Mwa usimtaje bwana kwenye maongezi yenu, mpige ushamaliza.
sasa kupigia nini? Akupigia nini? Wewe umefanya kosa gani sasa? Wewe nishakwambia bana, sisi ndio tumemleta.
Ili dili mimi nakula na mimi ustaki kabisa. Oa wewe.
Sasa wewe naye kama mwehu na wewe naye sasa mwisho unaanza kunichosha sasa.
Huyu akae kama abiria. Tuondoke.
Mimi nitakuwa naongea kila muda.
Tuondoke.
Mimi mwenyewe bwana, wewe mwehu ni.
Simnawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Simnawajua wajamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajona mjanja sana, mwingine anajona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, simnawajua Steve na Ndaro. Oh, Steve na Ndaro. So wageni jijini Steve na Ndaro. Oh, Steve na Ndaro.
Ndaro! Ndaro! Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Nalitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
Oh, Steve na Ndaro.
Oya we. Wezi nini hapa?
Ingia kwenye bajaji. Ingia kwanza mama. Ingia kwenye bajaji acha vitu.
Endesha. Wai, pita haraka, pita haraka.
We Wewe alafu umesongeagi mara nyingi nyingi, umeshanielewa?
Njoo tuongelee huku nani blaza.
Twende kaongelee sikia sasa.
Sasa nyie naomba nyie mlikuwa mnachungulia nini sasa?
Wanasikia hajachungulia.
Nyie mnachungulia nini nyie pale? Nyie mlikuwa mnachungulia nini nakuulizeni?
Hajachungulia bana. Kaa ndani nawe unachungulia nini sasa hapo nje hapa? Unatafuta nini hapo?
Alafu
Unahisi kuna nini? Si mazungumzo tu tunaongea.
Rudi ndani, unataka kusikiliza nini?
maomboi, mimi naongea alafu na nyie mnaongea, maana yake sasa nyie mnaongea nini sasa?
Yaani si ni madalali, si unaona?
Unasikia bajaji? Relax hapo, sisi tunamaliza sasa hivi tunaondoka, sawa?
Kwa hiyo kama nyie madalali.
Hao wanakuwaga na utani wa kijinga hao na wao. Wanatanianaga hawa utani.
Shahidi si hapa, angalia ndugu yangu.
Sisi ni maafisa makazi, kwa hiyo tunatafutia watu nyumba za
Tuna force.
Sasa nisikilizeni nikwambieni.
kupanga. Sasa tulikuwa tunataka tutafute mwenye nyumba hapo tumuulize kama anapangisha.
Ah, mlikuwa mnamtafuta mwenye nyumba au sio?
Hamna humo ndani hamna chumba.
Sikiliza basi omboi, nisikilizeni vizuri basi wanangu yani.
Rudi ndani ya bajaji, unatoka nje kutafuta nini? Wewe umbea wa nini?
Oya mwanangu.
Umbea unakusaidia nini sasa?
Omboi, mbona mimi naongea na nyie mnaongea washikaji vipi? Ah!
Kaa ndani ya bajaji, tunaondoka sasa hivi, tunatoka hapa tunamalizana na ofisa.
Ah, basi hii kesi ya kibaharia, ngoja nikawasomee kesi, labda ndo mtanielewa kwa sababu nyie si mnaongea.
Amna kaka, kaka
Niwasemee au sio?
nisamehe kaka, sisi hatuna nia mbaya. Unaona kitambulisho hiki hapa, sisi ni wadalali.
Kibingwa basi. Hii sijirudie tena wanangu.
Washa.
Wewe umezoea kupiga kila unapiga unadhani kila mtu ni mzima eti.
Wewe naye usikiza.
Sasa nyumba yao na huu mwili kipi cha zamani?
Sasa wewe una sasa aje au? Oa, poleni jamani, sawa? Ah, kwa tunamuungia mwanetu ambaye.
Na wewe endesha bajaji bwana. Ah.
Oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini. Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro.
Ndaro, Ndaro. Haya bwana. Steve, acha ujinga wasi. Kapita hapa hapa. Nani? Nalitania. Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
Oh, Steve na Ndaro.
Ah, sasa kaka. Kwanza hali ya hewa umeionaje haya mazingira?
Oa ngojeni kwanza. Mimi mpaka sasa hivi sijapewa hela yangu, mimi sielewi hata vinaendaje hapa.
We baba, umeambiwa haulipwi.
Sasa nalipwa vipi mpaka tumefika hapa mimi sijapewa hela yoyote?
Hela yako utapewa. Mbona hivi Ndaro ulikosa bajaji nyingine? Wa nani wa nini?
Wewe naye usitulize hilo kichwa, kwani upewi hela yako au?
Hamna cha nani, geni hela yangu kwanza hapo ndo tufanye kazi.
Sasa tutakukimbia kwani? Achana naye, hebu mpe hiyo hela, mpe nauli ambayo tuliongea.
Ada shilingi ngapi?
Mpa tutolee kelele.
Mpe 5,000. Zuia hii. Mpe chenchi yake.
Si tunaendelea kufanya kazi, nitampa chenji yake.
Okay. Sasa kuna nyumba moja iko hapa tayari tumeshafika, kuwa na amani, unaenda kupata nyumba yako sasa hivi. Ngoja sisi tukaitazame na afisa makazi mwenzangu. Tukaitazame then tunarudi kuchukua, nataka tukaweke kitu saa tuchukue funguo, nitakuja kuchukua ukaangalia ili tujue mazingira kama utaipenda, ibaki tu safi. Sawa?
Dakika moja.
Kwa ni makini basi.
Ndaro leo wanatuua. Nacheka.
Leo watatupiga. Leo.
Alafu ona kile kipara kinapowaka juani.
Usimwangalie, usimwangalie, usimwangalie. Sasa hapa hebu ngoja.
Ngoja nizuke kama naongea na simu, subiri.
Nifanye.
Ngoja nizuke kama naongea na simu.
Halo. Hiyo nyumba ni nzuri. Nakuja kuiangalia sasa hivi dalali, asichukue mtu.
Hebu ngoja niongee naye.
Uhakika?
Onge. Ongea na hewa.
Halo. Afisa makazi mwenzake na Steve hapa. Tuna mteja wetu bwana, inabidi apate nyumba ambayo ni nzuri. Yaani nataka akikaa pale asiju ina bomba la mvua. Oh, ata enjoy.
Atapenda sana.
Anatuangalia, anatuangalia, anatuangalia. Anatuangalia.
Twende bwana.
Ngoja. Ina bomba la mvua? Mwenye nyumba anaishi hapo hapo au anaishi pengine? Nataka mpangaji wetu aenjoy kwa sababu kwanza hana
Mwenye nyumba sikae hapo hapo.
mwenye nyumba asikae kwenye hiyo nyumba, akae kwingine.
Hapa muhusu.
Okay, sawa. Ngoja tumlete basi sasa hivi. Maana hii nyumba tumekuja hapa. Ah, hii nyumba kuna balozi ameichukua. Ah, balozi wa Uganda. Ah, oh, kumbe.
Ah, balozi wa Uganda. Basi ngoja tumlete nyumba ya huko juu. Ah. Hebu tuone tushapata nani? Kuna gorofa iko pale. Oh, geuza geuza mjomba geuza. Si unalipwa?
Kaa Ndaro. Kaa.
Jamani. Hapa ndo mponileta mimi?
Bwana bosi kaa ndugu yangu, au mwenzetu hujachoka?
Nikichonileta ni kukaa hapa jamani.
Tushakuwa ndugu yangu. Sasa kama kuna kitu cha ushirikiano tusikwambie. Kipindi tunamsubiri huyu mwenye hii nyumba, ungepumzika kwanza.
Unasikia sio? Au tungeongea na bosi hapa autafutie mazingira tukale kwanza, maana nje itakuja kutuua.
Afu kweli
Alafu mimi unasikia bosi, mimi huwa ni mbovu, yani ningekaa sijala muda mrefu. Sasa hivi na vya kuanguka vile.
sawa sawa. Ashajua kama we ni mbovu.
Mimi ni mbovu, yani
Samahani kidogo.
Mungu nani?
nisipokula.
Hebu nisikizeni nyinyi vijana. Na haya masuala ya kula mimi hayanihusu. Nimesema natafuta nyumba. Hapa mponileta ni wapi?
Nyumba si hapa uioni.
Bwana hapo unaona ni mbali na barabara. Barabara hiyo hapo ndugu yangu. Wewe unachotakiwa kufanya hapa ni kulipia, kwa sababu huyu hachukui hata wiki mbili anajenga hii nyumba itakuwa imeisha.
Kwa hiyo unachokifanya unapabuki kabisa, panakuwa pako mapema. Sababu hii ikijengwa watu wanaiwahi, kwa hiyo wanatakiwa kuibuki mapema. Wewe lipia kabisa hela miezi 6. Au kuna option mbili. Imalizie wewe hii nyumba alafu mtakatana kwenye kodi. Yaani wewe ijenge.
Nyinyi
Sababu msingi tayari, hii kiwanja ni hatimiliki zipo kila kitu. Na kila kitu huwa ni msingi, yani mtaji ni msingi, shule ni msingi na nyumba ni msingi, msingi tayari. Wewe imalizie tu afu mtakatana kwenye kodi au lipia kabisa kodi. Ya imalizie.
Nyinyi naona mko serious. Hivi mtu mwenye akili zake timamu kabisa anaweza akamchukua mtu akampeleka sehemu kama hii, alafu anamwambia kabisa lipia hapa, sijui nani. Mimi inanihusu nini? Mimi natafuta nyumba ya kuishi, sio eneo la kujenga. Nyinyi mna akili timamu kweli? Kwani mnakuwa hivyo mnapenda kusumbua watu? Basi
Unasikia sivyo? Mimi umeshamwona toka mwanzo. Huyu ni kama ni mtu anatafuta tu shari kwa sababu mtu kila kitu anachomleta hataki. Sijui unanielewa?
Ana kama anatafuta shari basi kaferi yeye.
Kwa sababu
Tunaomba hela ya usumbufu. Tupe hela ya mguu tuondoke.
kwanza kabla hela mguu, hela usafiri, si tuna ruti mbili.
Ni vingi, acha acha acha.
Wewe ulimpa alikupa shilingi ngapi?
Alinipa 10,000.
Ambao ni nauli ya hapa ya pale.
Na hapa tumemaliza.
Kata kabisa hela mbili hizo. Maana hapo ile
Tunaomba hela ya mguu.
hela ya mguu? Yaani hela ya mguu kivipi yani yake? Sijawaelewa kidogo ndugu zangu.
wewe kazi naona imekushinda. Tunaomba hiyo hela mguu, kila mtu afanye mambo yake.
Nyie nisikizeni niwaambie. Toka mwanzo mnajizungusha zungusha. Mimi nawaangalia, msinione niko kimya, labda mkazani siwaelewi. Na waona tu mmeingia kule bondeni, mmerudi, mmeenda kule, mmekamatwa na yule jamaa akakunja. Yaani nashangaa tu mambo yenu yanavyokwenda ovyo ovyo. Nyinyi, mimi sio mtoto kama nyinyi mnavyofikiria. Mimi sio mpumbavu wala sio mjinga. Sawa, nimetoka huko na akili zangu timamu kuja kutafuta nyumba. Nashangaa mnanileta eneo ambalo halieleweki. Mwamke tukapate nyumba. La sivyo mtafanya kitu ambacho hamjawahi kutegemea kutokea katika maisha yenu. Nawaambia.
Kwani wewe ulikuwa unatembea peke yako?
Sheria unajua inasemaje?
Sasa hujatembea kwani?
We, unaona kama watu hawajasajiliwa eti sisi ni madalali official. Umeshindwa wewe. Tumekwambia hapa muda si mrefu mtu anajenga, huna hela ya kulipa.
Okay, sawa, sawa. Mimi nimewaelewa. Kwa hiyo hii ndio nyumba au kiwanja?
Wewe
Unatakaje?
Mimi nimewaambia nataka nini?
Bwana, vyovyote vile unavyotaka poa tu.
Ah, kwa hiyo mnavyotaka ndio mimi ninavyotaka, si ndio?
Unavyotaka na sisi tunataka, ukitaka takataka wewe tunataka.
Au sio? Kwa mnijui vizuri.
unasikia ngoja. Wewe tunakupokea kama unavyokuja, si usichukue si wanyonge, si ndio? Wewe usisikia mtu anayekaa hapo na mweza unaweza kumwambia chochote anachojisikia brother, sawa? Sisi hatujaanza hizi kazi leo, tumekutana na wajinga kuliko wewe. Wewe ni mjinga kuliko unavyofikiria.
Wewe kama unataka acha.
Wewe ni mjinga kuliko unavyofikiria.
Wewe kama unataka ugomvi tutakupeleka maskani yetu wewe.
Sio unaelewa? Wewe kama hebu ngoja.
Tupe hela, tupe hela ya mguu.
Oya, hebu oya, hebu.
Ngoja mpigie mwanasheria. Ngoja tumpigie mwanasheria.
Oya wewe, hebu nisikilize na mimi bwana.
Ngoja. Ngoja tumpigie mwanasheria.
Wewe, empigia Madi kijicho.
Bosi wewe kuwa na amani bwana. Nasikia hata kile kiwanja cha kujenga uwanja wa taifa wao ndo walitafuta bwana, wakaje tukapata kiwanja cha taifa. Hawa ma professional. Yaani hata neno dalali unalisikiaga neno dalali linatumika tumika kwa watu, si limetokana na hawa.
Yaani huyu anaitwa Ndaro DL, kwa watu ile kutajataja Waha huko wakaweka darali.
Yaani hawa watafute kiwanja ambacho kimetumia kujenga uwanja wa taifa hawa.
Hebu wewe nisikize vizuri. Unapoelekewa sasa utapigwa.
Labda ndo atashika adabu.
Utapigwa. Sio unanielewa? Utapigika sasa hivi, sio unanielewa? Kama umetafuta pa kufia umekosa, na waona umepapata sasa. Ilo bakuli kama limekosa vya kuongea, likae kimya. Usije ukatushika shifu tena chochote. Sawa?
Kumbe mwoga.
Oya, mnainuka muinuki?
Wewe kwani ulikuwa unatakaje? Hebu ngoja kwa mimi nisiongee sasa, Steve nishikie hivi. Mimi nitakupelekea mikono.
Oya, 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 oya.
Watu. Mimi
Atwende basi.
Inuka, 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 oya, inuka, inuka.
Utaniwi.
Ingia, ingia ndani.
Utaniwi.
Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Sisi ni madalali,
No, sio dalali, nani dalali? Si afisa makazi.
tumetafuta sehemu nyumba kwa hapa karibu.
Mm.
Hebu kwa mkweli, nenda direct.
Hakuna.
Eti hamna nyumba ya kupanga hapa hivi. Maana tunatafuta nyumba ya kupanga ambayo kwa humu ndani.
Nyumba. Nyumba kuna huyu mpangaji huyu. Nahisi anataka kuhama au labda tayari kashahama. Maana naona kimya. Hiki hakina mtu.
Huku.
Mm.
Hapana mtu hapa.
Hamna mtu.
Mwenye nyumba anachukua kuanzia miezi mingapi na ni shilingi ngapi?
Miezi 5.
5.
Mm.
Kweli?
Una uhakika
Eh, ni
Haijalipiwa.
hajalipiwa?
anahama huyu. Sasa ninashangaa huyu kuanzia asubuhi naona kimya. Kwa hiyo inawezekana kashahama.
Sawa.
Tuna mteja hapo, ngoja basi nimchukue cha.
Chapu chapu. Umeolewa?
Sijaolewa. Vipi?
Wanakuogopa nini na huo uzuri wote hawakuoi?
Asa jamani, kuolewa si mipango ya Mungu tu.
Hebu niandikie namba yako hapa.
Hamna, usijali.
Nisijali.
Mm.
Mimi nisijali au wewe usijali? 0
Chapu, mwisho wa kiwai chumba usichukue tena.
0
Tembea kama utaki kiongozi. Yaani mtu unatembea kama utaki, yaani wewe umejaa gubu lawama tu. Shatusumbua sana. Nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa smart. Ina kila kitu, ina choo ndani, shower gel, nani bomba mvua.
Nani, tunaomba namba basi. Oa, pamepatikana. Tunaomba basi nani akupe namba ulipe.
Alafu upunguze mdomo. Yaani ulikuwa ni kela wewe unaongeongea sana mdomo sana. Watu wakwambia nyumba zipo, watu tuna nyumba unaongeongea sana mdomo sana.
Vipi, mbona mnafahamiana au?
Kwa hiyo maana nyie ndio mmemtafutia huyu nyumba.
Eh.
Sasa huyu ndo anaweka humo ndani? Ah ah.
Ah.
Allah! Allah! Allah!